Zai, umefuata nini hapa? Sina kuuliza.
Shem, samahani. Nitakuwa tu nimekosea chumba.
Wewe mjinga nini? Hivi unajisikia unachokiongea kweli? Kwa hiyo siku zote upo ndani, leo ndio ukosea chumba? Na kama ulikuwa umekosea chumba, kwa nini ulipoingia humu ndani na kuniona usingetoka nje?
Ah, Shem. Mimi nikajua ndo umekosea chumba. Kwa hiyo lengo langu nilikuwa ni kuhamisha ili uweze kwenda chumbani kwako.
Naomba utoke hapa kabla hajakukuta mdogo wako ndani. Toka hapa. Toka kabla mdogo wako hajakukuta humu ndani. Changamka.
Karibu sana mume wangu.
Asante. Vipi? Umeshindaje kipenzi?
Salama tu, sijui wewe huko utokapo.
Mimi namshukuru Mungu. Nilikotoka kuko salama kabisa.
Shemu. Kwa ina maana unione unamuona mkeo tu?
Samahani shem, nilipitiwa. Vipi lakini umeshindaje?
Nimeshinda salama. Za kazi lakini.
Mimi namshukuru Mungu. Kazi ziko sawa kabisa kama unavyoniona.
Pole na majukumu.
Asante sana. Sasa wife, tuingie ndani basi.
Nipo ndani.
Haya, naona mapenzi moto moto.
Ehe, mume wangu. Utakula kwanza ndo ule ama ule ndo utakula?
Baby, kwa sasa nadhani nikipumzika kwanza, maana nimechoka sana. Baadaye kidogo nitakula.
Sawa baby. Basi acha nikuache upumzike mara moja. Mimi niko sebuleni. Ila pole kwa uchovu wa kazi.
Sawa mke wangu, nashukuru sana.
Haya, acha nikuache upumzike, nisikupigie kelele.
Okay, sawa, haina shida.
Mbona sasa umemwacha mmeo peke yake ndani?
Kasema amechoka sana. Kwa hiyo nimeamua nimwache apumzike. Baadaye tutafanya yale mambo yetu ya kihindi.
Acha nicheke kidogo kwanza. Wacha we. Kungwi dada. Haya.
Tena nikwambie sasa, huyu baba ni wa moto. Unaelewa nikikwambia wa moto? Ana balaa huyu, ana mambo ya hatari huyu.
Yaani vitu vyake adimu adimu tu.
Ongela tena, ongela sana wapenda nao.
Kwanza nikae kimya, maana nakujua tabia zako.
Kuwa na amani mdogo wangu, sio mambo yangu hayo. Hizo sample sio sample zangu hizo mimi.
Hapo umenena.
Wewe jipakulie tu.
Mume wangu, pole sana kwa uchovu mume wangu.
Kawaida tu mke wangu, ndo majukumu hayo.
Okay. Mimi niko tayari nimejiandaa na wahi kazini baby.
Baby, mbona mapema sana leo?
Baby, mapema sasa hivi? Wakati tayari imeshafika saa 2.
Du, basi sawa mke wangu, hiyo hai. Mimi nadhani mpaka saa 4 ndo nitaamka.
Sawa baby. Vipi kuhusu chai? Nikuandalie na vitafunwa gani?
Baby, kwani yule mama ambaye anauza vitumbua leo atakuwepo?
Hapana. Leo nahisi hatakuwepo, maana sijamsikia kabisa.
Basi sawa baby, uambie Zaya andae chai na vitafuno vyovyote vile mimi nitakunywa. Lakini leo nimekwazika sana. Kwa nini yule mama hajaleta vitumbua?
Mume wangu naona unavyopenda vitumbua. Sasa mtu asiwe na dharura jamani.
Sasa unataka nipende nini bibi yangu tofauti na vitumbua?
Hapana. Yaani hapa nikisema tuanze kuzungumza sasa hivi, hatuwezi maliza bibi wangu. Hebu ngoja kwanza niende kazini. Tutazungumza baadaye.
Sawa mke wangu, nikutakie kazi njema na pia nakupenda sana.
Sawa, ubaki salama.
Okay.
Za asubuhi dada.
Nzuri tu, sijui nyinyi.
Sisi wazima. Sasa dada, mimi nawahi kazini muda huu, lakini shemeji yako bado amepumzika ndani. Nilikuwa naomba umwandalie chai akiamka. Pesa iko pale mezani.
Usijali mdogo wangu, kuwa na amani kabisa. Nitamwandalia kwa sababu mimi ndo bi mkubwa bi mdogo.
Haya bana dada, ngoja mimi niwahi basi.
Haya, kazi njema mdogo wangu. Mungu akutangulie, akufungulie milango ya riziki, upate hela nyingi sana.
Asante mwaya, na ubaki salama.
Haya,
Okay, bye.
bye.
Shemu. Shemu. Shemu.
Zai, unasemaje?
Tayari baba.
Okay, sawa nakuja.
Sasa usichelewe sasa itapoa.
Okay. Shem. Sasa mbona umeandaa chai peke yangu? Wewe vipi?
Usijali Shemu, mimi nitakunywa baadaye, maana mpaka muda huu hata sisikii njaa.
Okay, sawa Shem, kama umeshiba.
Shemu, pia samahani, Martin ndo ameniambia kwamba nikuandalie chai.
Ndio, hamna shida Shem. Nimependa chai tamu sana.
Alafu Shemu, naweza kukuuliza kitu?
Uliza tu Zai, haina shida.
Au basi nitakuuliza siku nyingine.
Kwa nini sasa? Au hujaona haja ya kuniuliza?
Hivi kati yangu mimi na Mati, nani ni mzuri?
Nani mzuri? Una maana gani kusema hivi?
Wewe nijibu tu Shemu.
Okay, sawa. Mdogo wako ndio mzuri na ndio maana nilichagua kumuoa.
Mati hana uzuri wote, unampendelea tu. Mtazame Shemu. Mtazame. Na kwa bahati tu sikuwepo nyumbani. Naamini kabisa hii bahati ingenidondokea mimi. Lazima ningekuwa mama mjengo. Ni lazima ungenioa mimi.
Shem, mbona unaongea vitu vingi afu sielewi? Unakusudia kitu gani?
Shemu. Kwani hapo ambacho hujakielewa ni kitu gani?
Nisikize Zai, kitu ambacho ukifahamu, mdogo wako nampenda sana. Alafu kipindi namposa sikumpendea shepu wala mwili, bali nilimpenda kutokana na usikivu na ukarimu wake, na pia anajali na kunionyesha mapenzi ya dhati kama mume wake. Hivi Prince, unaweza ukaniambia kuwa ulikuwa unajishughulisha na nini hasa huko nje miaka yote?
Lemi, hamna shughuli yoyote kaka. Ndio maana nimeona nirudi tu Tanzania nitafute kazi yoyote. Ikiwezekana nifanye kabisa taratibu za kuoa. Si unaona kaka, shakuwa mtu mzima sasa hivi.
Sasa kwa nini usingeenda kuoa huko huko mzee? Maana nahisi huko ndio kuna wachumba wakali sana kuliko hata huko.
Hapana mzee, wezi amini, katika pisi ambayo sija kuzielewa ni wanawake wa kizungu.
Acha uongo Prince. Kwa sisi rangi nyeusi hakuna ambaye atamani kuwa rangi nyeupe. Alafu wewe ndio useme kwamba huwapendi. Hao ni lugha ambayo ndio inakuchanganya mzee.
Kaka, amini hivyo ninavyokuambia. Mimi sijawahi kuwaelewa kabisa wale.
Da, I say. Leo umenifurahisha sana rafiki yangu. Ah, mke wangu.
Mume wangu, za wakati huu.
Ah, niko vizuri tu. Karibu.
Asante. Za wakati huu mgeni.
Safi tu Shem.
Mke wangu, naona umefika wakati sahihi kabisa. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Prince. Na miaka miwili iliyopita alikuwa anaishi Amerika. Na huko Amerika ni kwa kaka yake. Amerejea jana tu. Prince, huyu ni mke wangu. Na nadhani nilikufahamisha kuwa anataka kuoa, si ndio? Kwa hiyo huyu unamuona hapa ni shemeji yako.
Nashukuru kufahamiana na wewe Prince.
Hata mimi nashukuru sana kukufahamu Shem.
Haya, basi karibuni ndani. Mbona umeishia nje?
Prince, karibu sana. Karibia hata ndani uweze kupafahamu zaidi. Karibu sana isee. Jisikie upo nyumbani.
Asante sana kaka, nishafika.
Karibu Shema. Mume wangu, naomba unisaidie simu yako mara moja. Kuna mtu nataka nimpigie, alafu simu yangu haina salio.
Haina shida mke wangu. Hii hapa.
Haya. Shem, nipo chumbani mara moja.
Haina shida. Kaka, upendo wenu umenikosha sana. Yaani, mpaka na mimi natamani niweke mambo yangu sawa. Ili tu na mimi nioe, maana unapata raha sana.
Haujakosea Prince, ndoa ni tamu sana. Fanya tu uwe ndugu yangu.
Sawa kaka, hapo umenena.
Baby! Sweetheart! Mume wangu,
Naam baby.
simu yako inaita.
Oh, nani tena anapiga baby?
Imekuja namba ngeni.
Okay basi naomba uniletee kabla hajakata.
Baby bana, njoo pokelea huku huku.
Prince, basi nakuja, ila kuwa huru kabisa, jisikie upo nyumbani.
Usijali blaza.
Shem, samahani, naomba mawasiliano yako, maana kuna jambo natamani tuongee baadaye.
Oh, sawa. Blaza na namba zangu, ungemwambia tu.
Bana Shem, ndio maana nimekufuata wewe mwenyewe. Naomba unipatie basi. Niandikie basi tafadhali.